Good like never before, karibu kwenye Ichukue Iache. Tunaendelea kupasua tu mwaka 2025. Mimi ni Tudanzo. Hii hapa ni Clouds Digital, muda wa kuendelea kupeana ma information. Bana, so kama unafuatilia mitandao ya kijamii na upo busy updated na stories za mastaa, basi utafahamu kwamba juzi kati hapa Harmonize alishare kivideo ambacho kilikuwa kikitease kuhusiana na wimbo wake mpya ambao of course bado hajauachia, ila alikuwa akitease kwamba soon anauachia. Wimbo huo unafahamika kama Ex Wangu, na kwenye ngoma zile, kwenye hiyo track alikuwa kama anaongelea kuhusiana na ex wake ambaye yawezekana hana furaha, so akilewa anamuelewa kwa sababu age go na story kama hizo. Baada ya Harmonize kuposti posti ile, watu wengi walianza kumtag Kajala na kudai kwamba Harmonize bado pengine anatupa vidongo kwa Kajala na hajamalizana vizuri na Kajala. So Harmonize ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuliweka hilo sawa na kudai kwamba mahusiano ambayo ameingia sasa hivi yeye na Abigail Chams ni mahusiano ambayo yanampa furaha, kwa hiyo hana haja ya kumuongelea ex wake. So kupitia Insta story Harmonize aliandika, ex haihusiani na ex wangu yeyote. Nina heshima kubwa sana kwao wote. Kama nikimuhitaji ex wangu yeyote hatakuwa kazi kubwa kama mnavyodhani, ila ndo siwezi, upendo wangu umepitiliza na kuwa kama kaka mkubwa kwenye familia. So hata ikitokea tumeshindwa, hata kama ikitokea tumeshindwa, heshima na adabu yangu kwenye familia itabaki pale pale. So ex hata hakinuna, tunakutana kwenye vikao vya familia. Hili goma ni kwa niaba ya ex wetu wote duniani. Nisingependa kuona wanamtaja wa kwangu tu kisa nimeimba mie. See you on Friday, kumekucha. So of course alikuwa ana tease kwamba ataiachia Friday hii hapa. Hakuishia hapo, aliendelea, there is no way I can be here to even think about kumuongelea mwanamke mwingine vibaya wakati Furaha hapendi na hana uswahili huo. Hapa akimaanisha kwamba Abigail, kwa sababu kwa mujibu wake amesema amembadilisha jina Abigail, kwake yeye anamuita Furaha. So anasema Furaha hapendi uswahili huo na kwake yeye sio mswahili wa type hiyo. Ex ni kawaida tu na it's super nice. She like it, taimba sana. Medias msibadili mambo, acheni kukariri wadau. Mimi sio yule tena, New Konde Boy. Umeona bwana. So of course hakuishia hapo Harmonize aliendelea pia kuposti posti nyingine ambayo bado ilikuwa ikiendelea kusisitiza yale yale. Hii hapa alisema, having Furaha in my life imechukua miaka mitatu, tumepitia mengi kuliko mnavyodhani. So siwezi kuwa nimekaa zangu kivulini nina furaha nianze kuchambana na watu guys. I'm done. Furaha is enough for me. Sio yeye pekee. Lucky can't wait to see her getting married. So nadhani hapa alikuwa akimaanisha kwamba anategemea anatamani kumuona Kajala akifunga ndoa. Itanirahisishia sana. Inawezekanaje kumchamba mtu ambaye hata simu ya mwaka huu nimembadilishia mimi jamani? Sio kwamba hawezi na uwezo, sio kwamba hakuwa na uwezo, lakini najua moyo wangu ulivyo mweupe, that's why alipokea. Last post, nina ex wengi, wote ni wanangu, nawaombea mema, sababu sidhani kama watu wabaya kwangu. Alafu I only have one girlfriend, Furaha, I love her. Hawezi kuniruhusu nimwongelee vibaya mwanamke mwenzie yeyote. She's smart like that. Hii kesi imeisha. Sio kila ex ni adui, please. So Harmonize alimaliza like that. Na nadhani of course watu wameanza kushare post hizi na kila mtu amekuwa akisema ya kwake. Wengine wanadai Harmonize anajikweza, alikuwa akimtolea vidongo Kajala ili kwa ajili ya kuongelewa. Wengine akidai kwamba pengine labda baada ya Harmonize kuachana na Kajala, labda kila ngoma atakayokuwa akifanya itakuwa ametagiwa yeye, umeona. Na wengine wameendelea kutag ma ex zake, wengine wamemtag Poshi, wengine wametaja wengine, umeona bwana. So comment yako ni nini? Dondoshea hapo kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Digital, alafu mimi nitapita nao. Mimi ni Tudanzo, hii hapa nichukue iache.